Mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutazama Sema na Citizen. Kabla ya kwenda mapumzikoni, nilikuwa nimekuahidi kwamba tutakuwa na mada nzuri tu tunafululiza kutokea pale tulipoachia jana, mazungumzo kuhusiana na hamasisho kwa wananchi na walimwengu kwa ujumla kuhusiana na jinsi ya kukabiliana na masuala ya dhulma za kijinsia, na ni dhulma aina tofauti. Kunazo zinazowatokea wasichana wadogo wa kike, kina mama na hata vijana wa kiume na wanaume. Dhulma na pata shika za hapa na pale, jinsi ya kukabiliana nazo ni zipi? Je, siku 16 zinatosha kutoa hamasisho kuweza kukabiliana na masuala ambayo yanawakera wananchi? Hapa studioni tunao wageni na naona fursa nzuri tu niwape nafasi wao kibinafsi waweze kujitambulisha kwenu kama watazamaji. Nafikiri daktari, tuanze na wewe, jina lako na sehemu unayotokea.
Asante Nimrod. Kwa majina mimi ni Dr. Irene Njeri Njogu. Mimi ni medical officer na pia ni mwanzilishi wa Tunza Afya Africa. Ni organization ambayo tunafuatilia mambo ya mental health awareness creation.
Naam. Katika masuala ya msongo wa mawazo ama mental health, mnashughulikia haswa kina nani? Waume, wake ama kila mtu?
Kila mtu kwa jumla. Sana sana focus iko kwenye adolescents.
Na bila shaka utatuarifu ikiwa dhulma tunazokumbana nazo kila siku ziwe ni za kijinsia ama kadhalika zinachangia katika masuala hayo unayozungumzia ya mental health ama namna gani. Nafikiri wa pili kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Juliet Mwongeli, mimi ni Women and Girl Empowerment Officer kutoka shirika la The Action Foundation Kenya na niko na ulemavu wa kuona.
Naam, shirika hilo linasimamia nini?
Ninasimamia children, watoto, wasichana na wanawake wanaoishi na ulemavu kutoka vitongoji duni vya Kibera, Kawangware, Mathare na Mukuru.
Asante sana. Watatu?
Kwa majina naitwa Becky Mwaniki. Mimi ni IT manager Next Step Foundation. Tunasimamia wanawake, vijana na watu walio na ulemavu.
Naam, asante sana. Wa mwisho tafadhali.
Yeah, yangu ni Joseph Njoroge. Mimi ni mkurugenzi wa kikao cha kuwapatia watoto wa mitaani matumaini na vijana haswa, street, wale wanaitwa street boys, ambacho tunashughulikia vijana haswa kutoka sehemu za Nairobi na Kajiado.
Naam.
Yeah.
Asante sana. Bila shaka nafikiri vyema nianze na Juliet na vile vile Becky. Kwa kuwa mmezungumzia masuala ya ulemavu, pengine mwanze kwa kutueleza ulemavu wenu mlikumbana nao lini, ni katika kuzaliwa na hali imekuwa vipi haswa wakati huu ambapo tunazungumzia pengine dhulma ambazo watu wanaoishi na ulemavu wanakabiliana nazo. Pengine tuanzie hapo Becky, tukianza na wewe.
Mimi kwa ulemavu wangu nilizaliwa nayo, nilijipata wakati nilijipata tu nikiwa mlemavu. So nimekuwa nikipambana na hii ulemavu wangu tangu nizaliwe.
Naam.
Kwa hivyo niko na more knowledge about what is disability.
Naam.
Yeah.
Bila shaka ni hali ambayo umeipata ukiwa mtoto, wazazi wamekukumbatia, lakini jamii ilikuwa namna gani katika ukuaji wako kama mtoto, kama kwenda skuli na kadhalika? Jamii ilikuangalia kitofauti ama ilikukumbatia jinsi ulivyo?
Haikuwa rahisi kwa utoto wangu kwenda shule, haikuwa jambo rahisi. Kwa kuwa mimi hapa leo naweza sema ni wazazi wangu wameng'ang'ana kweli kwa mimi kusoma. Kwa sababu enzi hizo hata hakukuwa na shule za walemavu, hakukuwa na facility ambazo ziko comfortable na walemavu. Kwa hivyo kulikuwa na shida mingi sana kwa watoto walemavu pia kukubalika katika shule za msingi na za sekondari pia.
Je, unaweza sema kulikuwa na changamoto kubwa katika kupata elimu na hatimaye kuhitimu na kusonga mbele mpaka hivi sasa wewe ni mtaalamu wa masuala ya IT?
Ndio, kulikuwa na changamoto mingi pia kukubalika na watu pia kuamini kuwa wewe ni mtoto kama mwingine na unaweza soma kama wengine. Kulikuwa na kutengwa kwingi sana na pia kufanya watu pia wakubali kuwa hata kama wewe ni mlemavu pia uko na haki ya masomo.
Naam, asante sana Beki. Juliet, tueleze pamoja na watazamaji hali yako iko vipi?
Hali yangu ni niko na ulemavu wa macho wa kuona. Hali hii nilizaliwa nayo. Niliambiwa na madaktari kwamba ni genetic, ni ugonjwa wa kurithi. So ilikuwa degenerative. Kuna wakati ningeweza kusoma kama watoto wengine, lakini vile muda uliendelea kuzidi, my sight ilikuwa ina deteriorate. Kwa hivyo imekuwa a progressive process ya kupoteza sight. Yes.
Pengine utupe historia, ulianza kuhisi matatizo hayo lini na mwisho wa kupoteza uwezo wa kuona kabisa ilikuwa mwaka gani? Ulikuwa uko skuli, ulikuwa ushakuwa mtu mzima ama namna gani?
Mwanzo nikikumbuka, nikijaribu kukumbuka nikiwa primary school, nilikuwa naweza kusoma lakini nikitumia miwani. So kila wakati nakumbuka nilikuwa naenda kubadilisha miwani napata yenye iko na nguvu zaidi. Kufikia form 2 ndio ikaenda ikaworsen kabisa na nikaambiwa mahali imefika haiwezi correctiwa tena na miwani, niende nikatumwa kule Kenya Society for the Blind kufanyiwa rehabilitation. Na kutoka hapo ndio naweza sema nilianza safari yangu ya maisha ya mtu mwenye ako na ulemavu.
Naam. Kama Beki, je, ulikumbana na changamoto za aina gani? Watu kukubali kwamba unasema kwamba sina uwezo wa kuona, nahitaji usaidizi, ni rahisi kupokea huo usaidizi ama inakuwa ni vigumu?
Changamoto ya kwanza ilikuwa familia na wenye tulikuwa tunashirikiana nao, kwa sababu wale kwanza hawakukubali. Hawakuwa wanaamini kwamba mtu mwenye wanajua ama mtu wa familia anaweza kuwa na ulemavu. So ilichukua muda hao kukubali na kunikubali, na nilipozidi na kuendelea na maisha yangu, utakuta kuna wale wanakukubali na kuna wenyewe bado kuna ile stigma kwa society.
Naam.
Sasa ikakuwa nikajipa tu changamoto, nikajiambia mimi nikijikubali na niendelee, that is all. Hiyo tu ndio nilikuwa nahitaji.
Naam.
Na kutoka hapo nikaendelea na masomo hadi kumaliza.
Kusoma hakukuwa kwa kawaida naamini, kulikuwa na ugumu wake, kulikuwa na changamoto. Changamoto zilikuwa ni kama
Changamoto zilikuwa mfano vitabu, siwezi soma ile font ya kawaida, ninahitaji niletewe font kubwa. Mtihani nakumbuka kwanza ule wa KCSE, walinisahau, shule yangu ilisahau kutuma application yangu kwa sababu nilikuwa nafaa kuletewa exam yenye iko na large print. So wengine wameendelea na mtihani, mimi bado nimewachwa nyuma, wakikumbuka tulikuwa tunafaa kumwitishia makaratasi. So by the time wanakumbuka kuna mtihani sikufanya, alafu kuna zenye nilifanya. So of course ikafanya nikapata grade ya chini, lakini haikuniua moyo. Nikajikaza tu, nikajipeleka college mwenyewe sasa, kwa sababu wazazi walikuwa washaaga na pia society vile iko, mtu mwenye ako na ulemavu is not a priority. Sasa ni mimi mwenyewe nikajipeleka college, nikajipeleka university na nikagraduate na BA in Sustainable Human Development.
swala zito hilo unazua kwamba katika society ama katika jamii wengi hawatoi kipaumbele kwa watu wanaoishi na ulemavu. Nitarejea kwako unifafanulie zaidi kwa nini unasema hivyo. Daktari, magonjwa haya ambayo umezungumzia mental health, kwa kuwa tunazungumzia afya kwa ujumla ya kibinadamu na wenzetu wamezungumzia masuala ya ulemavu, mental health imefika kiwango kwa kutajwa kuwa ni pia ni swala la ulemavu, kwa sababu ni sehemu moja ya mwili ambao ikiwa haifanyi kazi vizuri ama imeathirika, basi mtu huwa maisha yake pia yanabadilika, ambayo hayawezi kuwa sawa. Je, imefika kiwango hicho ama bado hatujafika kiwango hicho?
Tukiangalia kwenye society kwa sasa, mental health watu wengi sana hawatambui what mental health is. Sababu ukimwambia mtu, jambo la kwanza nafikiria ni mtu mwenye hajielewi, akili tayari iko punguani.
Akili tahira ama pengine kwa neno ambalo halifai kutumika, lakini watu wanasema mwenda wazimu. Naam.
But mental health ni afya ya akili, which means uko sawa. Changamoto sasa ni ukipata sasa ile ill health, yani penye unapata changamoto ya kutenda kazi zako za kawaida, kujielewa, kuishi vyema na watu na pia kucontribute kwenye society. When you have hizo challenges ndio sasa unapata inakuwa ni burden kwenye society. Na ukiangalia kwa sasa kila mtu ana changamoto za kwake. Cha muhimu ni unakumbana na hizo changamoto kivipi. Ukiangalia magnitude sasa, na si Kenya peke yake, dunia nzima, there's a lot of stigma that's going on. So unapata vile tu ameongelea kwa walemavu wanapata stigma nyingi, sababu anaangaliwa ni kama hana haki yake, but everybody has a right. I mean, we are all human beings.
Naam.
So
Bila shaka swala zuri hilo unazua, lakini kuhusiana na mental health kwa mfano, unyanyapaa uko, kwa sababu kuna mtu atakuona leo uko sawa, kesho kutwa anakuona pengine unazungumza katika hali ambayo hakuzoea, pengine unaropokwa maneno, na ni rahisi mtu kukupuuza akifikiri kwamba aidha ni matatizo umejiletea, ama pengine unadanganya, ama pengine husemi ukweli kuhusu hali yako. Hayo ni masuala ambayo yanatatiza sana watu ambao wanakumbana na mental health kiasi kwamba inawabidi wanakumbana na unyanyapaa, wanajificha, hataki kujitokeza kwa sababu anajua kwanza nitasemwa vibaya, nitaambiwa nilitumia mihadarati, nitaambiwa ili hali kuna vyanzo vingi vya matatizo ya kiakili.
Ya, ni ukweli, lakini tukiangalia vile tumesema, kama mtu tuseme unaumwa na kichwa ama unaumwa na tumbo, kwenda hospitali kuambia mwenzako nipeleke hospitali naumwa naugua si changamoto, it's common. Lakini ikifika mambo ya mental health and mental health conditions, sijui mbona tunatenga ni kama ni ugonjwa tofauti, it's just a disease just like any other. So inafaa kuanza na sisi wenyewe, ndio pia tukiongea zaidi kuhusu mambo ya mental health, ndio pia tutaweza kuelewa, tuache kupunguza unyanyapaa as you said, so that hata wenye wanaathirika waweze kuwa able kuongea, ndio pia tuweze kufanya kila mtu awe comfortable kuongea mambo ya mental health.
Hili swala la mental health kwa sasa hivi daktari, limepewa kipaumbele sana. Na sidhani kwamba ilikuwa tofauti hapo zamani. Visa kama hivyo vilikuwa vingi, lakini ilikuwa sauti si kubwa kama ilivyo sasa. Kwa nini kuna utofauti ya kwamba sasa hivi tuna fursa ya kuzungumzia sana masuala ya mental health kinyume na ilivyokuwa hapo awali, ama afya ya kiakili? Kwa nini kwa sasa hivi tumeona tofauti?
Kuna jambo lilitendeka COVID-19. Ilipotendeka, mental health ilipata blow kubwa sana because wenye walikuwa wakiugua it got worse, wengine wenye walikuwa hawajui wanaugua, now the symptoms zilianza kuonekana. So of course hilo janga lilipiga kila, I mean the whole world. And then because of the stresses zenye zilikuja, kupoteza kazi, basic needs zilikuwa ni shida kupata. That is what now propelled mental health issues to come to the forefront. So it was, I would call it a blessing in disguise.
Okay. Nitarejea kwako tena. Bwana James, umezungumzia masuala ya kuwanasua vijana. Wako katika lindi hili, kunao vijana ambao ni walemavu na nazungumzia vijana wa kiume. Kunao vijana ambao wamejiingiza katika masuala ya kutumia madawa ya kulevya, kutumia vileo na kadhalika. Lakini kwa muda mrefu sauti kubwa imekuwa kwa upande wa kina dada kujaribu kuwakwamua, iwe ni katika masuala ya elimu, iwe ni katika masuala ya kukabiliana na dhuluma za kijinsia. Kwa nini unahisi vijana walisahulika na sasa ni wakati ambapo inabidi muwe na mashirika kama yenu ambapo mnamnasua kijana kutokana na matatizo ya kimaisha?
Asante sana. Nitaanza kwa kusema kwamba katika society yetu ama katika jumuiya yetu kwa jumla, wakati mtoto wa kike yuko katika shida inachukuliwa ni kama ni hatari. Inakuwa ni rahisi hata anaweza akipotea, unasikia amewekwa hata katika Citizen, katika radio. Lakini katika historia yetu, sijui kama ni Kiafrika ama ni Kenya, mtoto mdogo akiwa kwenye mitaa hata miaka 5 ambao ni wa kiume, unapata hata apatiwi ile attention, kwa sababu inasemekana msichana akiwa katika hatari yako more endangered kuliko yule kijana. Kwa hivyo yale ni maisha ambayo vile mimi nimepitia kama wenzangu, mimi sijakuwa na huo ulemavu, lakini katika utoto wangu mimi nilikuwa kwa street kutokea kule Eldoret ambako nilizaliwa mpaka nikakuja Nairobi hivi nikiwa na miaka 9, na haswa wanaume wenzetu ndio wanatupiga sana. Unapata wanaume hawana huruma, na wale ndio kina baba ambao walituzalisha na wakatoroka. Kwa hivyo hata unapata askari kama ni city council nani, wakati kijana amefanya hata makosa anadhulumiwa zaidi kuliko kama mwanadada ametenda. Kwa hivyo na ukifika kule polisi, kama ni police station, unapigwa, unadhulumiwa na unapata hakuna mtetezi. Pengine tu kwa miujiza ya Mungu, Msamaria mwema ajitokeze kama vile yule daktari Muli alitokea na akayaokoa maisha yangu na nikapata nafasi. Na hiyo kitu hata tukiwa katika shuleni, unapata wasichana wanapatiwa priority sana mara mingi, lakini wa vijana haifanyiki. So nilipotoka katika shule na nikamaliza nikaanza maisha, nikapata vijana wanazidi kuongezeka, vijana wa kiume wanaongezeka katika street. Katika 100 pengine wasichana ni 3 ama 4.
Lakini unapata idadi inakuwa kubwa na inakuwa pengine sisi ndio, pengine mimi ndio nina uwezo kwa sababu nimepitia yale. Kwa hivyo hata sasa ninapofanya huduma ya vijana wa kiume vile unasema, kabla attention ifike kwamba huyu anafanya kazi ya kuokoa vijana, unapata watu wengine hawawezi kusupport kwa urahisi. Lakini kama ingekuwa ni wasichana ndio wanaokolewa, unapata hata misaada na njia nyingi za connections zinakuja kwa urahisi.
Inakuwa rahisi kupatikana. Nitakuja kwa hiyo changamoto, lakini pengine tueleze katika shirika lako hawa vijana ambao mko katika harakati za kuwasaidia, hususan wametoka katika hali gani ya maisha? Ni wale wametumia mihadarati, ni wale ambao wametelekezwa na wazazi, wameachwa mitaani, ni wale ambao wenyewe wamejiingiza katika masuala ambayo pengine yamewapotosha njia kwa muda fulani.
Yes. Yeah, hayo yote ambayo unasema ni yale tunahusika nayo. Kuna yule ambaye alipata bad influence kutoka kwa marafiki zake akatoroka nyumbani, akaenda akaingia katika hayo mambo na tayari akili yake pia ikaporomoka kidogo, si sana lakini inaporomoka kidogo. Kuna yule ambao umaskini pia uliadhiri katika mahitaji ya kinyumbani ya kila siku, akawa pengine hapati chakula na elimu na vitu vingine, akaenda ile kuscramble kujitafutia. Kuna mwingine ambao pia amefanya tu for fun, anapenda tu kufanya hizo vitu, anaenda anajiingiza katika hiyo madawa ya ulevi, ya kulevya, anaingia pia katika crime, anakuwa mtu wa violence, anakuwa mtu wa kuiba. Hao ndio vijana ambao tuna deal na wao.
Naam.
Yeah.
Na wengi wakija pale wana msongo wa mawazo kama alivyosema daktari, maanake nataka nihusishe mazungumzo yenu na jinsi ya kuweza kumnasua mtu ambaye amekuja katika hali ile.
Yes.
Naam.
Wengi wanakuja, kuna yule anakuja ambaye pia hajijui, kuna wale ambao tunawarescue kutoka mitaani wakiwa wamelewa kabisa, hata ukimweka kwenye gari mbebe ajijui, pengine kesho yake ama siku zingine. Na kuna yule bado hata akifika pale ajui yuko wapi, na pia akijua hataki kukaa pale, bado anatamani maisha yale ya kitambo kwa sababu amekuwa na athari zake za kipekee.
Naam. Nitakuja kwako nieleze muda gani mnatumia kuweza kurekebisha hali zao, na iwapo mtu ametumia aidha madawa ya kulevya ama vileo ama amekumbwa na msongo wa mawazo, tofauti ni ipi katika kuwarekebisha hali? Maanake kila mtu ana mahitaji tofauti. Beki, umezungumzia hali yako ya matatizo haswa katika kukua na hatimaye kufikia mahali ulipofika, lakini hujakata tamaa. Kitu gani ambacho kilikupa msukumo? Maanake ni rahisi kwa jamii kukusahau kama ulivyosema, kwa sababu ya kutengwa, kwa sababu ya ulemavu wako, aidha katika kupata ajira, katika kuelimishwa, lakini kitu gani ambacho kilikuwa kinakupa msukumo mpaka hivi sasa wewe ni mtaalam wa masuala ya mawasiliano na IT?
Naweza sema kuwa wazazi wangu walinisukuma na wakanipea hiyo support niweze kuendelea. Then mimi nilipogundua kuwa hii ni hali ambayo haitageuka, huyu ni mimi na hakuna kitu ambayo itabadilika, nikakuja nikajikubali. Ilinisaidia sana katika kuendeleza maisha yangu na kukubali kuwa niko na ulemavu na naweza pia endelea na mambo ingine kama watu wengine tu kawaida.
Naam. Na kwa sasa hivi unajihusisha na masuala gani ili kumsaidia mwenzako aliyeko kama wewe au hata mtu wa kawaida ambaye pengine yuko katika hali ya kukata tamaa kwa sababu ya jinsi alivyo? Kuna jambo ama masuala mnafanya katika shirika lenu ambapo mnahusisha watu wengine wanaishi na ulemavu, na ulemavu wa aina gani pengine?
Yeah, katika Next Step Foundation tunahakikisha kuwa tumeona kuwa walemavu na youth na wanawake, sana sana walemavu wamesahaulika sana katika sekta ya maybe kazi ama kwa mashirika yoyote na pia masomo. Kwa hivyo tunahakikisha kuwa wamepata masomo, tunatafuta wafadhili ambao watasaidia watu wenye wako katika hiyo hali na hawataweza kufika kama mahali nimefika, waweze kupata masomo. Pia tunawatafutia kazi, kwa sababu kazi ndio muhimu zaidi, kwa maana hata ukisoma unaweza soma na ukose kazi, lakini ukipata kazi utaweza kujiendelesha. Kazi tunahakikisha kuwa tunaenda katika mashirika, kama tunakuja tunatembelea Citizen, tunawaambia tuko na huyu mtu angehitaji kazi, Mnaweza kuajiri huyu mtu. Tunaongea on behalf, kwa sababu unapata kuwa mlemavu akienda kutafuta kazi apati attention. Unaenda hata kabla uanze kuongea ama upeane vyeti vyako, mtu ashakuona hivi na ameamua kuwa wewe uwezi. Lakini sasa sisi tukienda kama shirika, at least wataweza kutusikiza, tuwaelezee, then sasa tukuweze kukuingiza hapo ndani.
Naam. Beki, swala zuri hilo, manake tulikuwa na mwanadada mmoja pia jana alikuwa akizungumzia masuala hayo, ulemavu aliokumbana nao ni kuhusiana na ajali na akakatwa mguu, na kila mara alipokwenda kuomba kazi ilikuwa mtu tayari ashafanya maamuzi kwamba kazi hii huiwezi. Juliet, sijui hali hiyo inatokana na sababu gani? Kwa nini jamii haimkubali mtu anayeishi na ulemavu kama mtu wa kawaida na kwamba anaweza kutekeleza majukumu japo hata kama itakuwa kwa changamoto?
Nafikiri jamii vile imekuwa kutoka kitambo, wakiona mtu mwenye ako na ulemavu hawanioni mimi mtu, wanaona ulemavu wangu kwanza. So tumekuwa tukifanya a lot of sensitization kwamba hata kama niko na ulemavu, mimi ni mtu kama wewe, na nikipewa nafasi ninaweza kutekeleza yale ambayo wewe unayafanya, japokuwa si kama ati sitatumia the same way, lakini ninaweza kama wewe.
Naam. Na hali imekuwa vipi katika shirika lenu ambalo mnaweza kuhudumia watu wengi? Je, mnashirikisha tu watu ambao wanaishi na ulemavu au hata wengine? Manake ili kwa jamii watu waweze kukumbatiana na kuweza kushirikiana, lazima muwahusishe wale ni watu wanaoishi na viungo vyao vya kawaida na wale ambao pia wana upungufu fulani.
Kama kwa shirika letu, sana sana kwa ile program nimesimamia ya Women and Girl Empowerment, tunafanya GBV awareness and prevention ya watoto wasichana na wanawake wanaoishi na ulemavu. So kwa hii program tunahusisha wenye wako na ulemavu na wenye hawana. Kama Jumapili imepita, tuko na wanaume wenye tunaita Male Change Champions. Hawa wanaume tukishawaita kwa shirika letu, tuwapitishie ile, tuwafanyie ile training tunafanyia wanaume na tunawafundisha kuhusu dhuluma ya jinsia, na hao sasa wanakuwa champions wetu kwa community. Sasa wanaenda wanaita kama ni watu wa kuendesha motorbike pale kwa community. Hao sasa ndio wana advocate for gender awareness ya gender based violence ya wasichana wenye wako na ulemavu, lakini tunaona tunahusisha wanaume wenye hawana ulemavu.
Naam.
Ndio.
Daktari Irene, sijui pengine nibadilishe mawazo kwako wewe, uniarifu kwamba unaposhughulika na shughuli zako kwamba unawahusisha pia watu ambao wameishi na ulemavu, na iwapo matatizo wanayopitia ni baadhi ya matatizo ambayo pia yanasababisha wao kukosa afya nzuri katika akili, kwa sababu kwa mfano ikiwa Beki ameomba kazi mahali na amehitimu na akanyimwa na amefanya hivyo kwa miaka na mikaka, anafika mahali mwenyewe anajiona kwamba kila mtu ananiona sifai, kwa hivyo anapata matatizo ya kiakili. Juliet naye pia vile vile, sijui kama unakumbana na watu wa hali ya aina hiyo ambao ni tofauti na wale watu wa kawaida ambao unaweza kumtia motisha, lakini huyu ambaye ana upungufu wa viungo vya mwili unamshughulikia kivipi?
Asante. Kuna jambo Becky alisema kwamba alipata support system nzuri. Ukiangalia changamoto ambazo wanapitia katika society, ukipata haukubaliki, because mtu akikuangalia vile tu amesema, ukimwona kwanza unaona ulemavu wake, humuoni kama binadamu kama tu vile sisi tuko. Na ukiangalia changamoto za kila binadamu anataka kuwa appreciated. Sasa nikija mahali nimejaribu kazi maybe mwaka moja, miaka 2, miaka 10, kila naambiwa sifai, sifai, lakini mi mwenyewe najua I'm able to do it. Unapata ile resilience inaenda ikipungua. So one of the things we are also focusing on sana sana amongst adolescents ni pia wale wenye wana changamoto za ulemavu, because mental health cuts across everybody. So huwezi sema tutafocus tu na the able, it has to be everybody in the society. Na pia tunajaribu kuelewesha watu kwamba mtu akizaliwa na ulemavu ama akipata ulemavu akiendelea na maisha, it's not something you wish for yourself. Ni ajali tuseme, ama vile tu umezaliwa umejipata uko hivyo, it doesn't mean you're less of a person. So what we do is we encourage those ones a bit more. We make sure the support system is there. Sana sana wale wanawalea wazazi, sababu hao ndio huwa number one support system. Kama wale hawako present, itakuwa ngumu kuambia society, tafadhali, let's be a bit more sensitive. So it all starts with the immediate family, then now kwenye skuli kwenye wanaenda, you make sure it's happening, and pia kwenye kazini.
We make sure we have opportunities ya wale wenye wana hizi changamoto.
Daktari, kama mtaalamu wa masuala ya afya ya akili, unabadilisha vipi mawazo ya mtu ambaye amekumbwa na msongo wa mawazo? Kama ukitumia mfano wa hali hiyo hiyo ya mtu ambaye ana ulemavu, kwamba ameshinda akidhalilishwa, ameshinda akidhulumiwa, na pia amepitia masuala ya dhuluma za kijinsia, halafu uje umwambie kwamba unaweza kusahau, maanake si rahisi. Inachukua muda gani kwa mfano, na masuala gani ambayo unaweza kufanya kuweza kumpatia motisha aweze kurudi katika hali yake ya kawaida? Ikumbukwe pia kwamba atarudi katika jamii ile ile ambayo ilimdhulumu. Mara nyingi utakuta kama ni mtoto mlemavu, kama ni mtoto wa kike, hata akiwa amekuja katika taasisi yako kumpa muda wa fulani kukaa na wewe, akiwa atamaliza ule muda wa kukaa na kurekebishika hali yake, lazima atarudi katika ile ile jamii ambayo pengine ilimnyima fursa, haki na ilimtekelezea dhuluma.
Muda wa rehabilitation ama therapy hulingana na kila mtu. Kuna mwingine atahitaji maybe like 4 sessions, 2 sessions, 3 sessions, mwingine itabidi a bit longer. And jambo la kwanza ambalo unataka ajielewe kwanza ni self awareness. You need to know who you are. Sababu kwanza ukijielewa we mwenyewe, ukianza kujiona kama mimi ni Irene, mimi sijioni kama mlemavu Irene, najiona kama Irene kwanza, then it gives me reason to fight on. Alafu pia ukimwelezea ndio fine, what matters most ni vile we mwenyewe unajiona, because how you see yourself is how you carry yourself. So utapata ukijiamini kuwa there's nothing that can stop me, pia wenye wako kando yako wataona kweli she's a go-getter na wataanza kukuangalia vile. The second thing pia tunafanya, tunatumia champions. Mmoja wa members of the board wetu, our chair is actually someone who's lived with disability all her life. Alipata polio akiwa mdogo na ameendelea, Bi Salome Muigai ameenda mpaka amefika kiwango cha kukua kwenye constitution, wale walikuwa na ni constitution, na alikumbana na hizi changamoto from the time alikuwa mdogo, akaenda kwenye skuli nzuri, alisomea Kenya High, what everybody thought was impossible. So we are using these people to go back to the society and show wengine it's possible. It doesn't mean lazima everybody has to turn overnight. But pia tukifanya hivyo, apart from just kueducate hao wenye wana changamoto, pia tunarudi kwenye hizi society na waambia we need to be more understanding. Utu is something we all should have. Yeah.
Naam. Joseph, sijui utanieleza vipi kuhusiana na jamii, maanake jamii pia imelaumiwa kwa katika kuchangia matatizo ambayo mtu binafsi anakumbana nayo. Kama ulivyosema, kwa wewe kwa mfano ukajikuta barabarani, ni jamii imekutelekeza, ni mzazi au ni familia imekutenga. Unahisi huo mchango umesaidia sana katika kufanya kuwe na athari kubwa zaidi katika maisha ya binadamu?
Yes.
Na kwa nini hivyo, na kitu gani ambacho kinastahili kufanyika kubadilisha dhana hiyo?
Asante. Wacha niseme watoto katika hali ile ya kukosa na kuingia katika hiyo maisha hayo mabaya ya mitaa ya ukorofi na utundu na ujambazi, ni sisi ndio tunayachangia sana.
Sisi unamaanisha kama jamii.
Sisi wenyewe, sisi wanajamii, kwa sababu tuko na shida. Jamii siku hizi imekuwa judgmental sana, wanakuwa wanatoa hukumu ya haraka sana. Kama vile dada yangu Becky hapa anasema, unapoenda kuuliza kazi wanaona venye umekaa tayari wanakujaji, wanaona huyo hawezi. Na pia kule mitaani hata sisi tunapata changa kubwa sana. Imechukua muda mrefu sana kabla watu katika jamii yetu ya kule Ngong wajue kwamba vijana wanaweza wakabadilika. Kwa sababu unapoleta wakiwa wachafu, mtu anaangalia ule uchafu na mnuko, anasema wale ni wakora. Lakini ye mwenyewe hatajachangia kuhakikisha wamepata hata chakula hata
Kwa hivyo hata mahali mlipo sasa hivi, maanake mara nyingi mnakwenda kuwa na vituo mahali ambapo watu wanaishi, watu wa kawaida, mnakuta kuna watu ambao pia wanajaribu kujitenga na
Yes. Yes, kabisa. Haya, hata wanapiga simu huko polisi, wanasema sasa huyu Njoroge ameleta wakora wengine hapa. Lakini baada ya muda mrefu sana unapata vijana hata kuwaingiza katika mashule, kwa sababu lazima baada ya kubadilika uende katika shule. Ukipatiana historia ya kijana, pengine alipata grade kama 370, anaitwa shule nzuri. Ukipeana historia useme huyu kijana alikuwa kwa street, unaona kuna hesitation. Mtu anakaa kama kidogo hawezi mpatia ile nafasi. Anasahau kwamba huyu ndiye anaweza kuja pengine hata baadaye awe principal wa shule kama hii. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo tunapitia sana, na unapata sasa nao wale vijana kwa sababu ya kukataliwa nao wanafanya revenge.
Ndio unaona sasa maneno kama haya ya wizi, unakuta siku hizi hata ni vijana wadogo wa rika hata less than miaka 18 ndio wanapiga watu ngeta, wanaiba simu, wanaumiza watu kwa sababu wamepitia hayo maisha, wamejaribu kujitetea na kujieleza kwa watu, lakini watu walishasema nyinyi ni watu wabaya na mnafaa kuishi maisha yenu peke yenu na sisi tuishi maisha yetu peke yetu, tusikaribiane. Tumekosa mediators wa pale katikati ambao wanaweza kuleta kuelezea hawa watu wa kawaida, hawa watu wanakaa hivi, na baada ya muda fulani wakipatiwa nafasi wanaweza kukua hivi na hivi, wanaweza hata kuingiana hata na famili zenu na hata watoto wenu, na waweze hata kutengeneza community kubwa sana. So hiyo ni challenge kubwa ambayo imechangiwa na sisi wenyewe kama jamii.
Daktari, hali anayozungumzia inasikitisha kwa sababu wewe wakati fulani unajukumika kurekebisha hali ya mtoto. Pengine Bwana Njoroge amepata mtoto wa aina fulani akakwambia, daktari, njoo umuone, zungumza naye, na umemrudisha katika hali nzuri. Alafu unakuta jamii bado inamrudisha nyuma. Kwa nini iwe namna hiyo?
I think kuna vile unaweza sema, I think we have this what we call entitlement. Unapata we mwenyewe unajiangalia we mwenyewe, tuna ubinafsi sana siku hizi, which is sad, sababu ukiangalia mtoto kama huyu haikuwa ombi lake kuzaliwa kwa circumstance kama hizo, poverty na kukosa familia ambayo iko stable, ama unapata wengine labda wazazi wanaaga akiwa mdogo, so amepitia changamoto nyingi, alafu amepata msamaria mwema kama Njoroge na amemchukua, amemleta kwenye nyumbani, amerekebishwa, lakini wakijua ametoka kwa nyumba ya Njoroge wanajua huyu akikuja huku atakuja kufanya nini?
Kuiba.
Kuendelea na zile tabia zake ambazo alikuwa nazo.
Na pengine awaambukize ama
Exactly, awe bad influence kwa wale wengine, which is sad because it means tuna deny huyu mtoto haki ya kukua all that he can be. That's why we're saying it all starts with us as a society. Mahali upo, ukimwangalia huu mtoto ni kama tu mtoto wako, and situations change. Tukiangalia vile kulikuwa na ile violence wakati wa post election violence, kuna watu walikuwa matajiri before and then overnight life changed, wakajipata au ndio wenye wako kwa streets. So it doesn't mean just because you have all this you forget about the other person next to you. Generosity starts with the small things you can do for someone. So itabidi sasa tukue na tuelimishe kila mtu, all the way from workplace, manyumbani na pia makanisani, msikitini, tukumbushe watu jambo la kwanza ni utu.
Nitakuja hapo kwa kuelimisha, maanake tunazungumzia siku 16 za kutoa hamasisho, tuweze kujua kama zinatosha na tunamlenga nani hasa. Beki, umemsikia Bwana Njoroge akizungumzia jinsi jamii inamtenga ama inamtelekeza mtu. Kwako wewe ni swala ambalo pengine unapitia, unakumbana nalo kila siku. Je, kwa wale wanaokutazama na pengine wanaona upungufu ati kwa sababu una ulemavu wa aina fulani, huwa sasa hivi una ujasiri wa kusema nao moja kwa moja pasi na kujificha ama kungojea kwanza upate ujasiri ndio uje useme ningejitetea hivi? Je, una ujasiri huo kwa sasa kusema kwamba angalia, nina ulemavu ndio, lakini mimi si mlemavu wa kiakili, si mlemavu wa masuala mengine, naweza nikatekeleza mawili matatu. Una ujasiri huo kwa sasa?
Kwa sasa niko na ujasiri, lakini sio kusema kuwa sitahisi vibaya mtu akinifanyia hayo, akinidhulumu ama akinionyesha kuwa kwamba mimi sifai. Hiyo bado itani affect mentally. Nitakuwa na hiyo mental health itani affect sana. Lakini niko na vile mimi najua vile huwa na deal na those cases ziki happen. Napitia kukuwa mlemavu pia sana sana katika hii nchi yetu si rahisi, kwa sababu utakumbana na watu, watu ni tofauti, watu wameumbwa tofauti. Utakumbana na mambo mingi sana kama social media especially. Wewe utakuwa tu hapo umepost picha yako, unaongea, wewe uko stori zako tu unafurahia kama wengine. Katika maybe mtandao sana sana sasa imechacha huko TikTok. Ukikuwa unafanya raha zako tu, wewe pia unajibamba kama wengine, umejikubali, unaonyesha wengine pia, hata kama ni walemavu wanaweza pia wao kuwa katika mitandao ya jamii kama watu wengine, lakini bado kuna wale pale watakuja wakuangusha, watakuja hapo kwa comment wakutukane, wakwambie maneno mabaya, wakwambie kwa nini unajisumbua, unafanya nini, kwani unataka kuonyesha nini.
Unapata kuna watu.
Watakwambia tu maneno mabaya sana na utasikia vibaya. Like, kama hauko strong, haujui kudeal na hizo mambo, Zitakuaffect vibaya sana. Kama kuna watu si kama mimi, kuna watu hawako na hiyo ujasiri ya kusimama, na wao walikubali, walijikubali na wakamaliza, wakasema mimi ni mimi na nimeshajikubali na niko hivi. Kwa hivyo
Hapo ulipofika ni mahali pazuri sana. Nataka utoe mawaidha kwa wengine ambao wako na hali kama yako. Huu ujasiri unautoa wapi? Kuna watu ambao unajihusisha nao ambao kila siku wanakusaidia katika safari hii ya kukabiliana na hizi dhuluma ambazo tunazungumza, ama ni wewe mwenyewe tu ndani kwa ndani unajipa huo ujasiri?
hii ujasiri, kumbuka kuwa nilisema nilipokuwa mdogo, nilikuwa na ulemavu nikiwa mdogo, wazazi wangu wakanianzisha. So hii ujasiri imeanza tangu nikiwa mdogo, kama sijielewi, nikakuja nikaelewa, nikakuja nikajikubali. Aya, nikapatana na jamii pia ikani reject but bado nikakubali. Pia kila siku hata mahali nafanya kazi, nashukuru wa my team, my bosses wananipa hiyo moyo ya kujikubali zaidi, kama kunipatia hiyo cheo ya kukua mimi kusimamia teknolojia katika hiyo shirika yetu. Hiyo ni ujasiri kamili wamenipa, wakanionyesha kuwa bali kuwa mimi ni, kumbuka mimi ni mwanamke na bado niko na ulemavu. Kama wanawake wamedhalilishwa pia katika hii sekta yetu ya teknolojia, na bado kumbuka mimi bado si mwanamke, mimi ni mwanamke ambaye aliye na ulemavu. Kwa hivyo napata dabu, lakini hao watu wenye kunipatia hiyo opportunity, hiyo ni ujasiri kamili ya kuwa wamenipa ujasiri kabisa. Hata mtu aniambie nini, aniambie mimi siwezi, najua anaweza, na kuna watu wananiaminia mimi. So kama mwingine aniamini akuja aniangushe, siwezi kubali kurudi nyuma, siwezi kubali.
Kwa sasa hivi huwezi kubali tena. Asante sana. Juliet, sijui hali ni vipi hasa kwa wale ambao pia unakumbana nao, pengine wana matatizo kama wewe, ulemavu wa kutoona ama uwezo wa kutoona. Ni motisha gani ambao unawapa kila siku, na hasa sasa hivi tukizungumzia masuala ya dhulma, ambapo pengine mtoto au mwanamke kwa sasa hivi kila mara jamii inasema kwamba lazima ajitume zaidi kushinda mwanaume. Hiyo ni katika kutafuta kazi na kadhalika. Halafu ukiongezea na masuala ya ulemavu inakuwa kuna pingamizi ama kuna changamoto zaidi. Vipi kukabiliana na hizo changamoto?
Jambo la kwanza, mimi kama Juliet nilisaidika sana na mentorship program. Shirika ninalolifanyia kabla waniajiri nilikuwa mentee. Sasa kuna wale wenye wanatu offer mentorship. Unakuja unakutana na mwanamke mwenye ako na ulemavu kama wewe, anakuambia kwamba alipitia changamoto zenye unapitia hadi wa leo, na anakuambia kwamba amefika pale na ame make it. Kwa hivyo anakupa nguvu, anakupa motisha, anakuambia hata wewe utafaulu. Nilipopata hii nafasi sasa ya kusimamia hiyo mentorship program na ya GBV awareness, ninakutana kila siku na wasichana na wanawake wenye wametoka kwa vitongoji duni, wako na ulemavu. So the fact that wametoka kwa zile environment, it makes it even worse. Sasa mimi huwa nawapa motisha, hata mimi nawaambia kwamba nilipitia hizo changamoto mimi na bado kuna zile napitia kila siku. Nawapa motisha, nawaambia kama mimi nilifaulu, hata nyinyi mtafaulu. Na pia kuongezea tunawapatia psychosocial support kwa sababu yale maeneo wanatoka wanapitia changamoto nyingi sana kuliko wale wengine. So kama njia ya kuwasaidia tunawapatia psychosocial support. Tuko na counselor mwenye anawaongelesha bure bila malipo yoyote, na anawapatia, akishawapatia support pia anawapa motisha, anawaambia they can also make it kama wale wengine.
Naam. Nimemuuliza Bwana Joseph kuhusiana na jinsi jamii inavyochukulia mtu. Je, unahisi kwamba jamii pia imechangia katika hizi dhuluma ambazo zinawatendekea watu ambao wenye upungufu? Lakini kabla ya kujibu swala hilo, nataka tusikize taarifa moja ambapo nasikia Rais William Ruto yuko katika eneo la Mavoko kama sikukosea, akizungumza kuhusiana na